Mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio la leo linaweza kuwa ni la muhimu sana kwangu pengine kuliko wengi. Hii ni kwa sababu wakati wa kampeni, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niliweka rehani ubunge wangu. Nilisimama kwenye mkutano wa hadhara nikasema kwamba tusipoleta feri mpya hapa Nyakaliro Kome msinichague. Ilikuwa ni commitment kubwa sana, na mimi nilitamka kwa imani tu rasmi, kwa sababu sisi tumefundishwa kwenye Biblia ukiwa unapokanyaga ni kwako. Kwa nilitamka kwa imani. Nilipofika nyumbani nikawa najiuliza, hii itakuja. Lakini nilitamka kwa sababu ya imani kubwa sana nilionayo kwa serikali yangu na kwa rais wangu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Nilitamka hili nikiamini jambo hili litatendeka. Nimekuwa kila siku nikisubiri hii siku. TEMESA walituletea kivuko cha muda pale Nyakaliro Kome Sabasaba. Watu wa kule wakawa wanasema mmetuletea mboga ya kutanguliza, mboga kubwa tunaisubiri. Kwa hiyo mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa Buchosa kuishukuru sana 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 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana rais wetu kwa kusikiliza kero za wananchi na kuzifanyia kazi. Ahadi ya wananchi wa Buchosa ni kuendelea kuwa waaminifu kwa rais wao na kumpa kila aina ya support. Na nimefika hapa na waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali wa chama, naomba tumpungie mkono kidogo watu waone. Nimeongozana nao hawa kama mashahidi, ili nikienda kuzungumza kule isionekane naongea peke yangu. Kwa hiyo ni rasmi, mimi nasema hii ni historia. Kivuko hiki kitakuwa ni kikubwa sana. Kwa maelezo ya mkurugenzi wa Songea Marine, kitabeba watu 800 na kitakuwa na uwezo wa kubeba magari 22. Ni kikubwa, watu 400 wamekaa, 400 wamesimama. Ni historia. Tulikuwa na kivuko kidogo kinasumbua, wakati mwingine kinachelewa, kinaenda kwa tabu, kinapelekwa na upepo. Kwa hiyo ninataka kuchukua nafasi hii kuambia wananchi wa Buchosa kwamba ndoto hii sasa inakwenda kutimia. Niseme niombe tu sana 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 mkandarasi pamoja na TEMESA, ule mwezi waliotamka ya kwamba kikamilike mwezi wa 7, kikamilike mwezi wa 7 kweli, na kiwe kwenye viwango vile vile ambavyo mmeandikishana kwenye mkataba. Sina mashaka kabisa na TEMESA chini ya uongozi wa mkurugenzi aliyepo hivi sasa na hata waliotangulia kwamba wamefanya kazi nzuri. Naamini kazi hii itakamilika na itakuwa ni furaha mno kwa wananchi wa Buchosa. Mgeni rasmi, ni kuhakikishia siku ya kukizindua kule Buchosa zitachinjwa ng'ombe 7. Zitachinjwa ng'ombe 7. Kwa hiyo naomba na wewe ujiandae ufike pale siku hiyo, najua utakuwepo, ushuhudie watu wanapofurahia, wanapocheza ngoma za Kizinza na Kisukuma. Niongeze jambo moja kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazao wa nchi hii wanajitahidi sana. Wako wachache wanaoharibu sifa, lakini wazao wengi ikiwemo Songea Marine wanafanya kazi nzuri sana. Binafsi Mheshimiwa rasmi, naomba niendelee kuiomba serikali yangu tukufu katika miradi yote tunayoifanya hapa Tanzania, tuwakumbuke wazao. Bajeti tunayopanga kila mwaka ya trilioni ya fedha, asilimia kubwa ibaki nyumbani. Sisi tunaposhuhudia fedha hizi nyingi zinaenda nje, roho inatuuma sana. Kwa kubakiza hii pesa nyumbani, tazama watu wote hawa wameajiriwa wote hawa, pesa itabaki, watanunua chakula, watalipa kodi ya nyumba, watalipa ada za watoto wa shule. Kwa kufanya hivyo, kama bajeti tunazozipanga ni rasmi, asilimia kubwa ikibaki nyumbani, nchi hii itakuwa kwa kasi. Kwa hiyo naomba nisisitize kabisa kwamba tuwakumbuke sana wazao wetu. Kuna miradi kwa mfano tunajenga madaraja. Dar es Salaam tumejenga zile flyovers nyingi. Ningetamani kwamba tulipojenga flyover ya Tazara, vijana wetu wanafanya kazi pale, ujuzi ule ungeingia kwenye vichwa vya vijana wetu. Tunapojenga flyover ya Ubungo, wajenge Watanzania wenyewe badala ya kuleta watu wengine kutoka nje kujenga madaraja haya. Tukifanya hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa, na shida tunayoiona sasa hivi hapa nyumbani Itapungua kama miradi mingi ya nchi hii ikitolewa kwa wazao wa nchi hii. Binafsi nisiongee sana, mkutano huu ni wa kwako, mengine naomba tu nikuachie, na mheshimiwa mbunge mwenzangu pia yuko hapa ataongea. Lakini kubwa kabisa mimi anasema ni shukrani nyingi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yote na Chama cha Mapinduzi na serikali yake na ilani ambayo waliandika ambayo inatekelezwa kwa vitendo. Kwa kusema hayo, Mungu wa mbinguni abariki sana, naomba kuwasilisha.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.